Sakata la mwanamuziki nguli wa muziki wa Injili Rose Muhando kuombewa huko nchini Kenya linaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Video ya tukio hilo iliyomwonyesha mwimbaji huyo mwenye historia pana kwenye muziki wa Injili nchini Tanzania akiombewa na mchungaji wa kanisa mojawapo nchini Kenya imekuwa gumzo siku hata siku. Kwenye maombezi hayo, Rose alionekana kuwa na makovu mikononi na miguuni ya kuungua, huku maombezi hayo kuibua hisia tofauti, huku wengine wakisema haikuwa vyema kwa watu kumrekodi huku akiwa anafanyiwa maombi, huku wengine wakiafikiana na jambo hilo kwa maelezo kuwa kwa Mungu hakuna umaarufu. Si waimbaji wa Injili pekee walioguswa na sakata hili ambao limekuwa likichukua taswira tofauti kila kukicha, bali hata wale wa nyimbo zisizo za Injili pamoja na wanasiasa ambao hupenda kuchungulia mitandaoni. Mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa mitandaoni kwamba Rose Muhando amekuwa akijihusisha na dawa za kulevya na kadhalika. Na hivi karibuni mwanamuziki Ray C ambaye pia amewahi kuwa mraibu wa dawa za kulevya ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa maoni yake kuhusiana na sakata hilo. Ray C ameandika hivi: wasanii wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, tumsaidie dada yetu. Huyu ni wa kwetu sisi. Naamini kila mtu ana jukumu na shughuli za hapa na pale, lakini huyu ni dada na ni Mtanzania mwenzetu. Ni dada yetu, ni ndugu yetu, anahangaika tu huko Kenya, hana msaada. Waimba injili wote, wasanii wote wa Tanzania kwa ujumla, tumsaidie dada yetu. Basata, Harrison Mwakyembe, Juliana Shonza, naamini akipelekwa sehemu anayofaa kuwa atapata msaada, atapona na atasimama tena. Ushuhuda wangu unatosha kuamini inawezekana. Moja, amepeperusha sana bendera yetu nje ya nchi kupitia mziki wake. Mbili, ametupa amani ya moyo miaka na miaka kupitia muziki wake. Tatu, ametusaidia sana kiimani na nyimbo zake. Nne, tulifarijika pindi tusikiapo nyimbo zake. Dada Rose Muhando, wewe ni shujaa na shetani hapendi mashujaa. Pigana nalo dada, pigana nalo kiimani tu, litashindwa dada. Imani yako tu ndiyo itakayokusimamisha tena. Bado tunakuhitaji sana Darozi. Mwenye contact za Darozi please DM. Hata hivyo, si huyo tu, aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini CCM Lazaro Nyalandu pia alionyesha kuguswa na sakata hilo na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe unaosema, tafadhali ungana nami katika kumwombea dada yetu mpendwa Rose Muhando. Mungu amfanyie wepesi na kumshindia mitihani yote anayoipitia katika wakati huu. Rose is one of Tanzania's finest gospel voices, akimaanisha kwamba Rose ni mmoja kati ya wanamuziki wenye sauti nzuri ya nyimbo za Injili Tanzania. Hayo ndiyo yanayoendelea mitandaoni kuhusiana na Rose Muhando. Nasi Daily News Digital tunamwombea arudi katika hali ya kawaida na kurejea kwenye kazi zake. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.